Mwana Swahili Nations, kuzungumza Kiswahili ni rahisi sana kwa upande wako, lakini je, Hollywood Beach Florida itakuwa ni rahisi kwa upande wao? Hello, hi.
Hi,
I'm Junior. What's your name?
my name is Mary.
Mary. Where are you from?
Alabama.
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 Nice.
Mm-hmm.
Also, I'm from East Africa, Tanzania.
Mm-hmm.
Have you been in Africa?
I have been to Africa.
Which country?
Morocco.
Morocco. Wow, so nice. I'm from Tanzania.
Uh-huh. Yeah.
Do you know where Tanzania is located?
It is in the east of Africa.
Why did it?
Yeah.
Tanzania, we have many tourist attractions.
Mm-hmm. Like what?
Tanzania is the home of Mount Kilimanjaro. Have you ever heard Kilimanjaro?
Ah, that makes sense. I have. I have. There was a show about a movie about it.
Wow, nice. So Kilimanjaro is the highest mountain in Africa with the height of 5,895 meters above the sea level.
Okay. Okay.
Kilimanjaro is not only highest mountain in Africa, it's the highest freestanding mountain in the world.
Hmm. Okay.
Yeah.
I've been to the top of Table Mountain in Cape Town.
Also, Kilimanjaro is not only highest mountain in Africa, it's the highest freestanding mountain in the world.
Mm-hmm. In the world.
Tanzania, we have amazing island Zanzibar.
Okay.
Zanzibar is famous for its mixed exotic beaches, famous spice plantations, and historical town, Stone Town Zanzibar.
Mm-hmm. Okay.
Yeah. Also, we have, do you have any national park here?
Yes, we have many national parks.
Like,
Like Yosemite National Park, like Grand Canyon Park, Yellowstone National Park. That's about all I. Come on, you're talking about stuff that happens out in the wilderness, and I'm not a wilderness girl, obviously.
so where do you? Yeah. Thank you. So Tanzania, we have Mikumi National Park, Ngorongoro Crater, Serengeti.
Uh huh. Mhm. Okay.
Yeah. Also, when you go Tanzania, you're gonna see the life of wild animals.
Mhm.
Yeah.
Yeah. Zebras, tigers, lions, bears.
A lot of lion. You're gonna see more than 200 lion, and there is no fence.
Mhm. Mhm. That's beautiful.
Yeah. You must visit Tanzania.
No, but I have always wanted to do a safari, so I didn't.
Yeah.
I've never had the opportunity
So make your dream vacation and visit Tanzania.
in Tanzania. Yes.
What are you waiting for?
A vacation. I got people, I got things going on every day.
Yeah. So
And money, money, money. You gotta have your money.
no, it's not more expensive to visit Tanzania.
Yeah.
So also, Tanzania, we have more than 120 tribes, and each tribe is speak its own language.
Okay. And what is your tribe?
Ngoni tribe.
Angoni?
Ngoni.
Angoni.
Yeah.
Yeah. Okay.
Yeah. But every tribe will speak its own language and is different customs, but use Swahili as mama language to connect us country.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
The official language is Swahili. So Swahili is originated from Tanzania, but also is spoken in other countries in East Africa like Kenya, Uganda, Congo, and some part of Burundi.
Okay. Mm-hmm.
Have you ever heard Swahili before?
Heard of it, but I've never spoke it.
Do you know the word Hakuna Matata?
Akumatata. Yes.
You know what that language?
No.
Swahili language.
Oh.
Yeah, and do you know the country we spoken in this Swahili?
Now we're back to Tanzania.
So today I want to teach you and challenge you how to speak Swahili.
Okay.
Can you tell me what Swahili word you want me teach you?
Let's teach me. Tell me what to say.
Anything you want me teach you first.
How are you?
How are you? Is habari gani?
Habari again. Habari again.
It means how are you?
How are you?
Yeah.
That's how you say it in English. Habari again.
The response of habari gani is nzuri sana. It means I'm fine. Habari gani?
Zuri Sana. Ango. Mary.
Yeah.
Tokare, Alabama. Moshmia. Samia Suluhu Hassan. Rahisi Jamawala Huji. Yawagamo Watasamia. Make your dream vacation visa Tanzania. Karibu Tanzania.
My name is Junior. What's your name?
Daniel.
I'm from Tanzania. Where from?
Canada, Quebec.
You know where is Tanzania located? In East Africa. Yeah.
Quebec is Canada.
I want to teach you and challenge you how to speak Swahili. Habari gani?
About again, about.
It means how are you?
How are you?
Yeah. The response is nzuri sana.
Zurizana.
It means I'm fine. Habari gani?
Zurizana.
Raisi wa kwanza wa kike.
I see one kaka, one titi. I see one kwanza, Waikiki.
Raisi wa kwanza wa kike Tanzania.
Rising, 130. Waikiki.
You did it.
When I finish my drink, I speak well.
Okay.
You repeat.
Okay. So Quebec, Canada.
Quebec, Canada. Garderie.
Garderie. Thank you.
Okay, thank
Mambo vipi?
Rais wa kwanza.
Raisi wa kwanza.
Ke rais wa kwanza wa kike Tanzania.
Warisi wa kwanza wa kike. Warisi wa kwanza rike. Warisi wa kwanza wa kike Tanzania. Warisa wa kwanza Tanzania.
Samia Suluhu Hassan.
Tarima Hassan. Samia Suluhu Hassan. Very difficult for me.
The first female president in Tanzania.
Okay. I fry.
Kukutana na wewe.
Kukana rae.
I'm from East Africa, Tanzania. You nice to meet you.
Hey, thank you.
So, yeah, tumekuja hapa beach moja inaitwa Hollywood Beach iko Florida. Nakutana na huyu mshikaji anaongea Kiswahili.
Oyo.
Mambo vipi?
Mambo poa kabisa. Poa kabisa.
Jina lako nani? Jina lako nani?
Mimi jina langu Lucifer.
Lucifer, umetokea wapi?
Ah, mimi natoka Poland.
Poland.
Lakini last time Zanzibar.
Zanzibar.
Zanzibar. Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. So, umejua vipi kuongea Kiswahili?
Mwezi wa 8. Ah, kidogo kidogo, asante.
Ulijifunza wapi?
Ah, Tanzania, Zanzibar.
Ah, okay, nafurahi kukutana na wewe. Tanzania umekaa muda gani? Umekaa muda gani Tanzania?
Vipi?
Ulikaa kwa muda gani Tanzania?
Ah, sielewi kidogo.
How long have you been in Tanzania?
Ah, mwezi 8.
Miezi 8.
Mwezi 8, yeah. Ndio.
Nimefurahi sana. Hebu Zanzibar ulienjoy sana?
Ah, na mimi pia. Ah, sana. Sana. Mimi napenda Zanzibar.
Unapenda sana nini Zanzibar?
Napenda sana Zanzibar, napenda sana Tanzania.
Yeah.
Tanzania watu wote, kila kitu napenda.
Asante sana.
Ah, na wewe pia.
Karibu, unawaambiaje watu ambao wanatamani kuja Tanzania?
Poa kabisa. Asante. Asante sana.
Tanzania tuna rais wa kwanza wa kike saizi, Samia Suluhu Hassan. Unamfahamu?
Ah, kidogo kidogo.
Unamjua rais wa Tanzania?
Rais lakini vipi sasa rais?
Rais wa kwanza wa kike Tanzania.
Ah, kwanza kama 21, 21 mwezi 12.
Yeah. Ah, nadhani ah, okay. Asante.
Haya, hamna noma.
Kwa heri.
Kwa heri.
Kiswahili ni Kibantu na Waswahili hudhani Kiswahili ni rahisi. Je, hivi ni kweli?
Eti Mama Rashidi naomba moto.
Na wazungu itakuwa ni rahisi kwa upande wao?
Mponda tope kaponda tope.
Mponda pote kapunda pote.
Vipaji TV inakuletea Swahili Challenge kwa mataifa yote duniani. Tangaza Kiswahili.